Tukisalia hapa hapa kaunti namba 47 ni kwamba wakazi wa Kariobangi North wanalalamika kufuatia kujaa kwa maji taka yaliyomwagika katika mtaa huo kwa wiki moja sasa, hali ambayo wanasema imeathiri maisha yao na shughuli zao za kila siku. Wakazi hao wamedai kuwa tatizo la maji taka limekuwa limewakumba kwa zaidi ya miaka 15, lakini limezidi wiki mbili zilizopita, kwani baadhi ya nyumba zimejengwa juu ya mtaro wa maji taka, jambo linalofanya tatizo kuwa gumu zaidi.
Ukiangalia kutoka chini, system ya sewer iko na hatusemi hakuna system iko, lakini kuna watu wameachilia, badala waweke kwa ile main kwa system ya kanjo, wanaiachilia inakuwa inapita juu, ina flow over kwa barabara. So ndio tunaomba wakuu wakuje, ndio wale watu wameachilia sewage zao kwa barabara waweze kuchukuliwa hatua na hizo sewage ziingizwe ndani ya mitaro.
Na hii sewage imetusumbua sana. Hii si mara ya kwanza kutoka, imekaa zaidi ya miaka karibu 15. Hata ilikuwa ikichipuka, unaona hata watoto wakitupwa kutoka Roe inachungika. Huku tuko na mashule, watoto hata kuenda shule ni ngumu. Mimi kama biashara leo sijafanya biashara, ndo hizi vitu zangu juu nashindwa nitazitandika aje chini.
Tusaidiwe hii sewage isikuwe inatusumbua. Like saizi tunajua mvua ikinyesha inaenda kukua dangerous sana, so we are praying maybe it does not rain so that our kids will be safe.
Turudi tena.